Halo, mambo vipi? Karibu tena katika mwendelezo wetu wa mafunzo ya HTML, na leo tunapiga hatua nyingine iliyo bora zaidi. Tutakwenda kuangalia namna ya kuweza kuweka video katika tovuti. Kama ulitazama video iliyotangulia ya namna ya kuweka audio, tofauti yake ni moja tu, kwamba sehemu ile ya audio unachobadilisha unaweka video. Lakini si vizuri kujifunza kwa namna hiyo, ni muhimu kufanya au kuona katika uhalisia, kwa sababu ni ngumu kuamini kitu ambacho mara nyingi hujakiona katika uhalisia wake kabisa. Kwa hiyo utaweza kuweka tag na baadaye utaenda kuzingatia swala la address, anwani, kama vile vile nilivyozungumza, na hapa ndio sehemu ya kujikumbusha zaidi. Kisha utaenda kuweka swala la control zako kama za autoplay, muted na loop. Hii namna ya kucontrol ile video yako. Kwa hiyo kikubwa zaidi tunaweza kujikumbusha tu sehemu ya relative. Kitu cha kwanza ni kwamba utahakikisha unaangalia hiyo video yako iko wapi. Kama itakuwa ndani ya folder ambayo umeweka mradi wako mle ndani, sawa, project yako, kwamba kuna faili za HTML ndani ya folder moja na umeweka hiyo faili ya video yako ndani, utatumia relative ambapo itakuwa na name, jina, ile faili yako ya video itakuwa na jina na format yake au extension. Lakini kama itakuwa nje ya ile folder, maana yake ni kwamba utatumia absolute ambayo itakuwa na linki kuonyesha hiyo video iko wapi, jina lake na format. Kwa hiyo tena kwenye code tunaweza kuona uhalisia ikoje. Kitu cha kwanza utatakiwa ukifanya ni kwamba utaweka hiyo tag ya video na itakuwa na opening na closing, na humu ndani utaweza kuingiza hizo element. Kitu cha kwanza ni kwamba utaandika tag ya ambayo ni source na utasema crc na utaiwekea double quotation kama hivyo, uta close. Ndani yake utaandika type, sawa. Hii itakuwa sababu ya attribute ya hiyo ikoje, hiyo file yenyewe, lakini pia utaweza kuweka hiyo alt ambayo itaweza kuonyesha kama video itakuwa haipo basi itakuwa na ujumbe fulani. Lakini kama unafahamu lazima uweke control iweze kutokea, vinginevyo iweze kutokea. Kwa kitu cha kwanza tutaweka control ndani ya hii tag kama kawaida. Utaweka controls. Ukishafanya hivyo utakuja utaweka ile video. Kwa utaenda kwenye file ile, nikiingia humu ndani nitakuta kuna video humu ndani ambayo imeandikwa nasa_trailer_to moon. Kwa nitachukua jina hilo na format yake ambayo itakuwa ni MP4 kama unaweza kuona hapa mbele. Kwa nitakuja hapa nitaweza kuipachika, nitasema .mp4, sawa, ta save. Na type yake ni kwamba hii ni video. Kama ingekuwa ni audio tungesema ni audio, kama ingekuwa ni image tungesema ni image, na format yake ni MP4. Na hapa naweza nikaandika not found kama in case itakuwa haipo. Na kwa mfano kama ningekuwa sijaweka controls, kitakachotokea ni kwamba itakuwa hivi, nita refresh, inatokea video lakini inakuonyesha kwamba kuna kitu hapa, lakini kwa sababu hujaweka control yote manake hutaweza kuicheza. Kwa hiyo control ni muhimu sana, usipoweka control itakataa. Na kama hata kwenye audio iliyotangulia tuliweza kuona kitu kama hicho. Kwa hiyo nitaandika controls. Nikiandika controls tayari hapa video inakuwa imekamilika. Lakini baadhi ya vitu nakuwa sijaviweka. Kwa mfano nikienda nikaicheza, nikai refresh, utaweza kuona kwamba tayari ipo hapa. Anza kuicheza. Vitu vingine vyote vitakaweza kuvifanya na lazima nivicheze mwenyewe. Maana kile kitakachotokea hapa ni kutegemeana na mtumiaji mwenyewe anataka kicheze au kisicheze. Lakini baadhi ya vitu kwa sababu hatujaviweka havitaweza kutokea. Kwa mfano nitaicheza
This is a very serious endeavor. This is absolutely a test flight.
video yetu kama hivyo imeanza. Kwa hivi ndivyo ambavyo unaweza kuweka video. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo,
We're at the point now where we are ready
kwa mfano hapa nimeicheza mwenyewe, nikirefresh haianzi.
fast
Kwa nini? Kwa sababu sijaiweka katika autoplay. Unaweza kuingia kwenye baadhi ya tovuti, tunaingia tunashangaa video inacheza. Kwa nini? Kwa sababu ameweka kwenye autoplay. Kwa hiyo mimi nikija nikaicheza hapa itacheza
This is a very serious endeavor. This is absolutely a test flight.
video kwa sababu nimeicheza mimi. Na ili niweke mute itabidi nibofye mwenyewe. Kwa hiyo itasogea lakini iko mute, lakini nimechagua mimi. Nikiacha. Lakini pia nikiipeleka mwisho ikifika haitojirudia. Kwa sababu gani? Kwa sababu sijaiweka katika loop kuweza kujirudia. Na hapa hatujaweka hizo option ya hayo machaguo. Kwa hiyo twende tuweze kuweka hizo control. Kwa mfano nitaanza na auto play. Auto play maana yake nitakapoingia tu kwenye tovuti, sasa nitakapo refresh tu, kwa mfano nimeingia, itaanza kucheza. Kwa nini? Kwa sababu tumeweka autoplay. Lakini hii autoplay kama tulijifunza katika audio kule nyuma ni kwamba Ni autoplay mara moja tu pale inapokuwa imefanyaje, imeanza, au pale ambapo umerefresh.
Time we'll have four crew members together. We're at the point now where we If you want to go fast, we'll go together.
Unapokuwa umetoka umerudi itaanza kucheza.
Go far, go together.
Unapokuwa umerefresh itaanza kucheza.
We've been training together for over 2.5 years now, and that has Are driven by the spirit of exploration.
Lakini ikifika mwisho sio kwamba itaanza upya, kwa sababu hiyo ni autoplay, inacheza tu automatically yenyewe, lakini sio loop.
There's just something about pushing the limits that really captures.
Kwa hiyo kwa mfano nikisogeza mpaka mbele, nikafikisha hapa mbele, nikaiachia, itafika mwisho lakini haitoanza upya. Kwa nini? Kwa sababu ni autoplay kwa mara ya kwanza inapokuwa imeanza, unapokuwa umetoka au umeingia au unapokuwa umerefresh. Sawa. Kitu kingine nitakachoweza kufanya itakuwa ni loop, kwamba itakuwa autoplay lakini ikifika mwisho ianze upya, au unapokuwa nimerefresh ianze upya, icheze pafike mwisho na ianze upya. Kwa hiyo nitakachofanya nitaandika loop. Nikisave na nikaenda nika refresh, kwa sababu ni autoplay itaanza na ikifika mwisho
This is a very serious endeavor.
itajirudia.
This is There's just something about pushing the limits.
Kwa vile ikifika mwisho itaanza upya.
To launch.
Kwa nini? Kwa sababu ni loop, sio kwa sababu ni autoplay.
Very serious endeavor. This is absolutely a test flight. That'll be the first time we'll have four crew members seeing the far side of the moon together.
Sawa? Kwa sababu tumeiweka kwenye loop. Sasa nataka kwenda kwenye swala la mute, kwa sababu mute lazima nimeweka mwenyewe. Nataka mtu anapoingia kwenye tovuti moja kwa moja, japokuwa ni autoplay. Sawa, na ni loop, lakini swala la sauti asiingia kukutana na sauti inaanza hapo hapo. Kwa hiyo unaenda kuweka kwenye muted ili mtu anapoingia kweli inaanza, lakini iko muted. Sawa, na save, itakuwa ina refresh. Itaanza, lakini unaona iko kwenye muted moja kwa moja mpaka nitakapoiondoa. Kwa hiyo ni autoplay, ni loop, lakini ni muted. Kwa hiyo mpaka niondoe utaweza kusikia.
The far side of the moon together. We're at the point now where
Nikirefresh inakwenda inaanza kwa sababu ni autoplay, lakini iko muted. Na itaenda itafika mwisho itaanza upya kwa sababu ni loop. Imeanza upya kwa sababu nimeshatoa mute.
This is a very serious endeavor. This is absolutely
Nikirefresh itaanza na autoplay, itakuwa muted, itakwenda itajirudia vivyo hata kama iko muted, kwa sababu tumeiset kwenye mute kwamba by default tumeifanya kuwa mute. Sawa. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza ukaweka video. Sasa tuende kwenye upande wa, kwa sababu hapa tulichokitumia hapa tumetumia relative, kwa maana ya kwamba hii file ukitizama, hii file ukitizama iko ndani ya folder ambayo tumeandika ni imeandikwa 1.3 coding running, iko na humu ndani pia ndipo kuna faili hili ambalo ni practice.html. Ndio maana nimetumia relative kwa sababu faili yangu iko ndani ya file folder moja ambalo na faili yetu ya HTML imo humo humo ambako kuna practice hii hapa practice. Kwa hiyo ziko ndani ya folder moja. Nataka nitoe hii faili niipeleke nje katika faili lingine. Nitai cut, nitaipeleka katika faili jingine. Nitakuja humu kwenye YouTube project, nitaipaste hapa. Baada ya hapo nitarudi hapa, nita save. Baada ya kusave nitakwenda nita refresh. Unaona imeanza kuleta shida. Kwa sababu gani? Kwa sababu haipo. Unaona haipo. Ngoja nikuonyeshe. Nakuja tena hapa nita refresh, haipo. Sasa ili niweze kutatua tatizo tunatumia ile absolute. Nitaenda kuichukua na itakuwa ni rahisi. Nitakachokifanya ni kwamba nitaenda kuchukua ile link kama tulivyoonyesha kule mwanzoni kwamba utakuwa na link slash na vitu kama hivyo na tatizo litakuwa solved. Nafanya hivi kwa sababu pia nishakutana na changamoto kwa nyuma, nimeeleza katika audio iliyotangulia. Kwa hiyo nitakuja kwenye faili hapa, nita right click, nitaangalia iko wapi. Kama itakuwa ni kwenye sources zingine basi utafuatana na ile address yenyewe. Kama itakuwa ni URL utaweza kufanya, tutegemea na sehemu ambako hiyo nani ipo. Kwa baada ya kufanya hivi, nitakuja hapa nitaipachika na nitaweka slash yangu pale kutenganisha. Nita save, nitakwenda kwenye browser yangu pale nita refresh. Umeona automatically inacheza, lakini iko muted kama kawaida. Imekubali. Kwa sababu gani?
absolutely a test flight. First time we'll have four crew members seeing the far side of the moon together. We're
Hii ndio link kuonyesha video ilipo. Ingekuwa kama tulivyoona mwanzoni, kama ingekuwa iko ndani ya folder moja, basi ilikuwa kuna changamoto.
Been training together for over 2.5 years now, and that closeness.
Sasa unaweza kuwa unajaribu unashangaa kukutana na changamoto kama hiyo. Kwa sababu gani?
Driven by the spirit of exploration.
Kwa sababu video yako inakuwa iko nje ya ile folder.
There's just something about
Nadhani hii imeshaeleweka. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unatakiwa kuweka video ndani ya tovuti yako au web page.
pushing the limits that really captures passion.
Ni rahisi sana kama kuendesha baskeli.
This is the stuff we
Nachoweza kusema ni kwamba kwa wewe ambaye usha subscribe na hujabofya notification, uweze kubofya notification ili ninapoweka video iweze kufikia wewe wa kwanza kufikiwa. Lakini kama wewe umependezwa na video hii, ni kuombe sana uweze kulike, usisahau pia kushare kwa watu wengine maarifa, na uweze kuweka maoni yako, hata kama ni ya kukosoa yatanijenga kwa sababu nitayazingatia. Na wewe ambaye hujasubscribe, ni kuombe sana uweze kusubscribe, inanitia moyo na kunijenga, lakini pia inakuza channel yangu, na mimi nitakushukuru sana. Asante sana, na nachoweza kusema baada ya kutazama video hii niseme tu asante, tukutane katika video itakayofuata.
dreamed of when we were kids, and now